Wanakijiji kutoka mapango ya Kome kaskazini magharibi mwa Lesotho wanasema nyumba yao ni takatifu na wanapanga kukaa huko kwa muda wote wanaoishi licha ya kukabiliwa na matatizo ya upatikanaji wa maji na uwezo wao wa kusafiri. Miundombinu duni katika eneo hilo inafanya kuwa vigumu kupokea idadi kubwa ya wageni kwenye tovuti ya kitamaduni ambayo mapango hayo yamekuwa kiwakilishi cha utalii nchini Lesotho.
Mona re dutse ka baka la culture ya rona re le Basotho le badimo ba rona hore ba ske ba lebala re ntse re le teng.
Tunakaa hapa ili kutunza na kuhifadhi utamaduni wetu kama watu wa Basotho na pia kwamba tusiwasahau babu zetu tukiwa bado huko.
Ndani ya nyumba ya udongo yenye mwanga hafifu iliyo ndani ya mlima wenye mawe katika ufalme wa kusini mwa Afrika wa Lesotho, Mamotonosi Ntefani mwenye umri wa miaka 67 anafuta vumbi kwenye ngozi ya mnyama. Kaya yake ni miongoni mwa familia chache ambazo bado zinaishi katika mapango ya Kome, eneo la urithi kaskazini mwa nchi lililokaliwa kwa mara ya kwanza takribani miaka 200 iliyopita na makabila ya wenyeji yanayotafuta hifadhi kutokana na migogoro na ulaji nyama.
Bothata ke bona bono, le bo bong ke ba metsi.
Hilo ni moja ya matatizo yetu.
Metsi re a lata hole mane, ho ya kga metsi mane ke mosebetsi o boima haholo ho batho ba seng ba hodile.
Lingine ni upatikanaji wa maji. Tunatakiwa kwenda mbali kupata maji, na kupata maji huko ni kazi ngumu sana, hasa kwa wananchi ambao kwa sasa wamezeeka. Zaidi ya mita 1800 juu ya usawa wa bahari, baadhi ya kilomita 50 sawa na maili 30 kutoka mji mkuu wa Maseru. Makazi hayo yamezungukwa na malisho yasiyo na matunda, ambapo wachungaji waliojifunika mablanketi ya sufu wanachunga ng'ombe wakati wa ukungu wa asubuhi. Moshi mwembamba mweupe unafuka kutoka nje ya mapango kama papa, uji wa mahindi wa kitamaduni ukichemka kwenye chungu cheusi cha chuma juu ya moto wa kuni. Pango limegawanywa katika nyumba kadhaa za duara zilizowekwa dhidi ya mwamba wa basalti.
Poleke ena ntate e entswe ke Modimo, ke sebaka se hantle bona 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 bona.
Mahali hapa ndugu yangu pameumbwa na Mungu, mahali pazuri sana.
Se re hlokang feela hore re tlo tla re lokisa taba tsa tsela, of which e re fang a little bit headache, hobaneng kannete ha dipula.
Ugumu kweli ni suala la barabara ambalo linatuumiza kichwa kidogo, maana kweli mvua ikinyesha barabara inaharibika.
Vinjia vilivyo wazi vya juu vya kutosha ili mtu apite hutumika kama milango. Kuta na sakafu zimetengenezwa kwa mchanganyiko wa matope na samadi ambayo yanahitaji utunzaji wa kawaida. Ndani kuna vitu vya msingi vikiwemo vyungu, ndoo za plastiki za kuhifadhia maji na ngozi ya ng'ombe kwenye kitanda.
Re llile hohle monana, ra lla ho lefapheng lena le ikarabellang le re le ka tlasa lona, e leng lena la tourism mona Lesotho mona.
Tumelalamika hata bodi ya utalii tulilalamikia hapa Lesotho. Kama wangechukua muda kutusaidia mara kwa mara, wateja wetu, watalii wetu wanaishia kugeuka nyuma kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Ka nnete le bona ba leke ba dieha ho re thusa, hobaneng ha ba ne ba ka re thusa, di-client tsa rona tse ngata e leng di-tourist di kgutla mane tseleng mane ka lebaka la tsela ena.
Kama barabara hiyo ingewezekana, tunaweza kujikuta tuna ajira zaidi na kuweza kuajiri vijana wetu wa ndani.
Mapango hayo yakawa maficho ya watu wa makabila ya Basia na Bataungi katika karne ya 19 wakati vita na ukame mkali ulioharibu eneo hilo. Wamishionari wa Kristo waliokuwa wakisafiri katika eneo hilo wakati huo waliripoti kwamba baadhi ya vikundi vilijiingiza kwenye ulaji nyama ili kuendelea kuishi, huku hifadhi za mifugo na nafaka zikipungua. Ilikuwa katika kipindi hiki ambapo Lesotho iliibuka kama chombo kimoja, kwani Wasotho, kabila kubwa zaidi la eneo hilo, waliungana kupigana na wavamizi wa Kizulu na walowezi wa Kizungu. Leo wengi wa watu milioni 2 nchini wanaishi kwa kilimo cha kujikimu. Wakazi wa mapango ya Kome hupanda mahindi, mtama na maharage na kufuga kuku na ng'ombe. Wazee hupokea posho ya serikali huku wengine wakipata pesa kuonyesha nyumba zao kwa watalii. Baadhi kama Mama Singh Husone, mwalimu wa zamani mwenye umri wa miaka 66, wamehamia kijiji cha karibu chenye starehe kubwa za viumbe.
Nakong ya ha ba bokudi ke yona nako e leng ba boima haholo.
Wakati mtu anaumwa ndipo mambo yanakuwa magumu sana, magumu sana.
O tla nka motho ka mona ha kula a ho mo isa ngakeng, e ba bothata hore na o mo nka jwang a ye ngakeng.
Tunapomchukua mtu kutoka hapa akiwa mgonjwa tumpeleke kwa daktari, inakuwa ni tatizo kubwa sana jinsi tunavyomchukua wao ili waende kumwona daktari. Maana hata wakiinuliwa au wanaweza kutembea wenyewe, kuondoka hapa kwenda kule juu inachukua muda mrefu sana, kutembea kwa shida.
E bang ha e bang wa itsamaisa. Ho tloha mona a hlahella ka hodimo, nka nako.
Kuna watumiaji wa simu za rununu, lakini hakuna mtandao wa kudumu au maji ya bomba. Asia Gamba, Mwanzo TV.